Sana TV.
Tupo katika safari ya kuelekea katika kijiji cha Kisaki ambako ni katika ufunguzi wa msikiti pamoja na madrasa vilivyojengwa na taasisi ya Al-Wadud. Na sasa tupo, yawezekana ni robo ya safari ndio ambayo imebakia, lakini kama unavyoona nyuma yangu kuna gari ambayo inafanyiwa matengenezo kwa sasa, imepata mushkil kidogo, tumeshindwa kuendelea na safari. Sisi tulikuwa tupo nyuma na tumewakuta wenzetu wapo hapa na wamepata mushkil, wameshindwa kuendelea na safari. Kwa hiyo kama ambavyo unajua kashikashi za safari zinavyokuwa, kuna hili na lile. Safari wanasema ni hatua na hatua zake ni pamoja na hili, kuna hili linaweza likatokea, kuna lile linaweza likatokea, lakini yote ili mradi kuweza kukamilisha ile safari. Ni safari ambayo inaweza kachukua takriban masaa 4, kwa sababu tumetoka majira ya saa 3 asubuhi tulipotoka Chalinze mpaka hivi sasa inaelekea ni saa 6, na inawezekana mpaka kufikia saa 7 ama saa 8 kasoro tukawa tumefika, lakini kama ambavyo unatambua safari ni hatua, hatujui chochote ambacho kinaweza kukatokea. Kinaweza kikawa ni kikwamo ama mkwamo katika safari yetu. Tunachomwomba Mwenyezi Mungu atufikishe salama salmini katika safari yetu, ili mradi tuweze kukamilisha yale ambayo ni majukumu ambayo tumepewa kama ili tuweze kukamilisha majukumu ambayo tumepewa katika kutafuta zile radhi za Mwenyezi Mungu. Tupo Kisaki baina ya kijiji cha Mvua na Kisaki. Tupo hapa bado robo yawezekana ni robo ya safari ama nusu safari, lakini bado safari inaendelea. Langu jina ni Ramadhan Jande. Naam, kama ambavyo nilikwambia kwamba tupo katikati ya safari na nimeambiwa kwamba hiki kijiji kinaitwa Dutumi, ambako ndiko unaendelea mbele huko unaenda kukutana na Kisaki. Sasa katika safari yetu bwana, niko na Vice President wa taasisi ya Al-Wadud. Anipe kidogo uchovu wa safari upo unaosikia katika mwili wako?
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwanza
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Naam.
kwa kweli safari yetu mpaka hapa tulipofika tumekwenda vizuri kabisa, lakini qadar Allah ma shaa faal.
Naam, naam.
Kwa kweli kidogo tumepata matatizo, wenzetu gari yao imeharibika, kwa hiyo ndio tupo katika kufanya utaratibu wa kutengeneza.
Na vipi umeionaje safari kwa ujumla tangu tulipotoka pale Chalinze majira saa 3 asubuhi na mpaka hivi sasa mchana, unaisikiaje safari katika mwili wako? Maana unajua miili yetu kuna uchovu hapa, unajisikia hivi vipi kwako?
Mashallah, mashallah, swali zuri sana. Safari ni mtihani Sheikh, safari ni mitihani, na sisi tupo katika jihadi. Kwa kweli la sina la kusema, safari ni nzito sana, hasa njia. Njia ni mbaya sana, na sisi tunafanya kazi ya Mwenyezi Mungu. Kumbuka hata mtume wetu alingoka meno mawili sallallahu alaihi wasallam katika kuiendeleza dini. Kwa hiyo tuwe tayari kupokea chochote kinacho tutokea katika safari.
Kama ambavyo wamesema Sheikh Ali Al-Mughairi bwana, safari ni hatua, tuwe tayari kwa lolote ambalo litatokea, kwa sababu Waswahili wanamsema, wanasema maji ukishavulia nguo sharti uyaoge bwana.
Uyaoge kweli kabisa, kweli.
Kwa hiyo sisi shavulia maji uyaoge, shavulia nguo.
Maji ukiyavulia nguo uyaoge. Kwa hiyo sisi tumeshavulia nguo, inabidi tuyaoge.
Kwa hiyo basi na sisi ndo la ziada, tusubiri basi matengenezo ya wenzetu ili tuweze kuungana nao katika safari yetu ambayo tunaelekea pamoja.
Inshallah, inshallah. Mimi nachotaka kwa members wote wa Al-Wadud ambaye mnatutizama sasa hivi, tunaomba sana dua zenu. Sisi tupo katika hali ngumu sana. Ndio, ndio.
Insha Allah basi kila la kheri, na sisi hatuna la ziada, ngoja tusubiri mafundi wafanye yao ili mradi tuweze kufika Kisaki salama salimini.
Inshallah, inshallah.
Insha Allah.
Inshallah.
Naam, pale mwanzo tulikuwa katika kijiji kimoja hapo katikati hapo wakati tunaelekea Kisaki, na sasa tupo katika kona hii ambayo inatenganisha Kisaki na baadhi ya vijiji vingine. Ukielekea huku unaelekea Morogoro, na huku hii ndio njia ambayo unaelekea Kisaki. Nipo na mzee wangu hapa, mzee Ali Mughair, lakini nipo na ndugu yangu Hamudi Jahdhami hapa. Nataka nisikie hisia zao, namna gani safari ya leo ilivyokuwa, kwa sababu safari imechukua masaa mengi kidogo, takriban masaa kama sio mangapi vile
Inafika mpaka masaa 5 hivi 6 kwa sababu
masaa 5 6 hivi tangu tumetoka Chalinze pale majira ya asubuhi saa 3, na sasa hivi tupo hapa kwa ajili ya kuwasubiri wenzetu ambao bado wako njiani. Sheikh Ali Mughair, vipi bwana? Sasa hivi tumefika hapa, tunaelekea bado kama kilomita takriban kama sio 10, inawezekana ikawa chini ya hapo. Unajisikiaje?
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kwa kweli mpaka sasa hivi najisikia vizuri tu, lakini kidogo machofuchofu ya mwili, jasho linatoka na machofu ya mwili, lakini kwa kweli tunakwenda vizuri, japokuwa tunapata mitihani, lakini bado tuko vizuri na tunawasubiri wenzetu ambao kidogo wamechelewa.
Machovu, naona jasho na kutoka. Tumepita pita kidogo, tumeenda kule tumerudi. Vipi, umeonaje mji hapa?
Wallahi mji mzuri sana. Kwa mimi nimefurahika sana. Mji mzuri sana. Sijawahi kufika sehemu hii, ni mara ya mwanzo. Na unajua kutembea unajifunza mengi. Ukitembea unajifunza mengi.
Yeah, sahihi.
Naam.
Vipi Sheikh Hamudi, unajisikiaje na wewe hali ya safari, uchovu uchovu vipi, unajisikiaje?
alhamdulillah safari ilikuwa nzuri, lakini safari ilikuwa na misukosuko, manake kuna wenzetu gari imepata accident kidogo, engine imekorofisha, lakini alhamdulillah Mwenyezi Mungu kajalia, tumewachukua baadhi ya waumini ambao tuko safari moja, tumewaingiza kwenye gari yetu na mizigo yao tumeweka kwenye gari yetu. Alhamdulillah tunaelekea Kisaki huko kufungua msikiti pamoja na madrasa.
Wewe una experience kidogo safari hii kama ya tatu hivi, ya pili Ya pili una experience kidogo.
Hii ya pili.
Vipi, unaonaje utofauti wa safari ya leo na zile ambazo zimepita?
Safari ya leo kidogo alhamdulillah angalau ilikuwa na misukosuko, lakini ndio kwa sababu ndio Mwenyezi Mungu amepanga, na kila kitu ambacho cha kheri basi kidogo kinakuwa na mitihani, lakini Mwenyezi Mungu ametujalia inshallah, baada kama kilomita 5 au 7 tutakuwa tumeshafika katika eneo la tukio. Alhamdulillah.
Basi na sisi hatuna la ziada kutokea hapa baina ya Kisaki na vijiji vingine. Tunaenda kuungana na wenzetu ili tuweze kufika Kisaki salama salmini. Langu jina ni Ramadhan Jande.
Al-Fatiha. Rahman Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Arrahmanir Rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Kombe sharifu tuombe dua biiznillah.
Amin. Alhamdulillahi rabbil alamin. Salatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Allahumma nas'aluka mujibati rahmatika wa azaima maghfiratika, salamata min kulli ithmi wal ghanimata min kulli birri wal fawza bil janna wan najata minan nar. Allahumma asna qibatana fil umuri kulliha wa ajirna min khizyi dunya adhabil akhirah. Allahumma arina al haqqa haqqan warzuqna ittiba'ahu wa arina al batila batila warzuqna ijtinabah. Allahumma jammilna wa jammilhum bil afiyati was salama wa haqqiqna bit taqwa wal istiqama wa a'idna min mujibati nadama innaka samiu du'a bi rahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu wa sallam ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam. Alhamdulillah.
Alhamdulillah rabbil alamin.
Tulikuwa tunaomba kwamba wageni wetu waendelee kupumzika kidogo kwa ajili ya kujiandaa na ratiba, na sisi tutabaki nje kwa majukumu mengine, afu baadaye tutaitana kwa pamoja kwa ajili ya zoezi zima linaloendelea. Kwa hivi sasa tunaomba wazee wapate kupumzika ili waweze kubadilishana mawazo, maana wametoka mbali, wamechoka, usafiri kidogo ulikutana na matatizo mengi njiani. Kwa billahi tawfiq, wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.
Ikiwa leo ni tarehe 14 ya mwezi wa 10 mwaka 2021, ni ripoti kutokea katika kijiji cha Kisaki kilichoko katika mkoa wa Morogoro.
Hapa tukio kubwa ambalo limetuleta ni ufunguzi wa msikiti pamoja na madrasa ambazo zimejengwa na taasisi ya Al-Wadud Charitable Group ambayo iko chini ya President Sheikh Abdul Qadir Al-Jahdhami pamoja na makamu wake Sheikh Ali Al-Mughir. Tupo nao pamoja kutokea nchini Oman mpaka hapa katika mkoa huu wa Morogoro kwa ajili ya tukio kubwa la ufunguzi wa msikiti huu ambao unakadiriwa kuwa yawezekana ukawa ni msikiti wa Ijumaa kutokana na ukubwa wake. Lakini pia kuna madaris ambayo iko pembeni yake tu, pembeni ya msikiti huu. Jambo kubwa na la kufurahisha zaidi, msikiti huu umejengwa katika kijiji ambacho kipo karibu kabisa na kijiji cha Wamasai. Na msikiti huu sasa inawezekana ikawa wenyeji wake wakubwa ni jamii ya Kimasai hapa. Baada ya siku ya jana kufungua katika kijiji cha Magindo ambacho kinakaliwa na Wamasai, leo hii tumeweka kambi hapa Kisaki kwa ajili ya ufunguzi wa msikiti huu. Kuna mengi sana ambayo yatajiri cha muhimu na cha kuzingatia ni kwamba kaa hapo hapo ili uweze kujionea yale yote ambayo yatajiri katika ufunguzi wa msikiti huu siku hii ya leo.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mheshimiwa mgeni rasmi, Shekhe wetu Shekhe Abdul Qadir Al-Jahdhami, rais wa taasisi ya Al-Wadud, shekhe wetu wa kata, lakini shekhe wetu Sheikh Ali ambaye ni Vice President kama nitakuwa sijakosea wa taasisi hii ya Al-Wadud, mashekhe wote mliokuwepo hapa, wazee, wakubwa, wadogo, kina baba na kina mama, alhamdulillah. Sasa moja kwa moja tunaianza hafla yetu fupi ambayo imetukutanisha katika kijiji hiki cha Kisaki kilichopo mkoa huu wa Morogoro, na kubwa ambalo limetufanya tuwepo hapa ni ufunguzi wa msikiti wetu huu mpya kabisa, Masjid Al-Karim, lakini pia tukizindua madarisi yetu ya kisasa kabisa, nayo pia ikiwa inajulikana kwa jina hilo la Al-Karim katika eneo hili la Kisaki. Kwa hivyo moja kwa moja tutaweza kuungana katika hafla hii fupi, na kwa kuwa ni hafla ya kidini tutaiendesha katika misingi na taratibu za kidini. Baada ya kuyasema hayo tangulizi, sasa moja kwa moja ulivyo utaratibu katika shughuli za Waislamu, tunafungua mambo yetu kwa kumkabidhi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Naomba sasa nimkaribishe imamu wetu wa eneo hili la Kisaki, imamu mkuu shekhe wetu, karibu hapa kwa ajili ya kutupa fatha pamoja na dua ya ufunguzi. Tunaomba uje mbele hapa kwa ajili ya kutufanyia tukio hilo. Imamu wetu, popote pale ulipo, tunakuomba mbele hapa.
Naam, Al-Fatiha. Amina. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Arrahmanir Rahim. Maliki Yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Thumma wassalatu wassalamu ala Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub ya maulana tawwabur rahim. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Jamil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad bi rahmatika arhamar rahimin. Alhamdulillahi rabbil alamin.
Naam, hiyo ilikuwa ni dua pamoja na fatha kwa ajili ya kuifungua hafla yetu hii. Sheikh Abdul Qadir, hao unaona mbele yako ni wenyeji wa kijiji hiki cha Masaki na Kisaki, lakini eneo hili tulipo hapa kwa ujumla ni kijiji cha wafugaji, na wafugaji ambao tunawakusudia hapa ni jamii ya watu wa Kimasai. Umekuja hapa mara kwanza bila shaka na kufanya harakati hii kubwa kwa ajili ya hii jamii, na leo alhamdulillah ile ahadi ambayo ulikuwa umeitoa umeitimiza, na tutaufungua rasmi msikiti pamoja na madrasa yetu hii. Lakini kabla ya kuendelea na ratiba, tunao ndugu zetu wa jamii hii ya Kimasai ambao Na wao baada ya kuona Uislamu umefika hapa na mashekhe wamefika kufanya harakati, wameamua sasa kukubali Uislamu. Kwa hivyo tukio letu linalofuatia hapa kwanza ni kuwaingiza katika dini viongozi wetu hawa, ndugu zetu hawa, kaka zetu, kisha baada hapo tuendelee na ratiba nyingine. Kwa hivyo tunaomba wale ndugu zetu ambao walikuwa wanataka kusilimu wafike hapa mbele kwa pamoja, na Sheikh Abdul Qadir ndio atalifanya hili zoezi. Kwa hivyo tunawaomba ndugu zetu wale, Sheikh Ngunde wako wapi wale? Mimi nafikiri kama wapo waje hapa kwa pamoja. Kama wote mpo ambao mlikuwa na nia hiyo.
Wasome majina.
Jeka Jagai.
Ndio kusaidia na wasome kwa sababu mimi ndo nafahamu.
Haya. Soma tu.
Njeku Papai, Maenga Laboi, Sapa Laboi, huo mzee sulishasilimu kipindi kile. Omari Muka, Lembile, Asumani Mwalimu, Tapari Landei, Babai Sumai, Lewai Lemuka, Frank Yoram, Ismaili Kimani, Jumanne Kambei, Charles Kinoka, Matandula Mgema, Mganga Kuresoi, Mganga Yusuf, Mbaraka Moleli, Ibrahim Sambweti, Mshanga Lesengori, Saita Kanei, Nyuki Laboi, Paramisa Kisotra, Liali Sumai, Kimokoreti Kidoga.
Naam, hawa wote leo wataingia rasmi katika dini yetu tukufu ya Kiislamu. Kwa hivyo tunakuomba sasa Sheikh Abdul Qadir kwa mwongozo utakaotoa, na bila shaka wewe wote wako hapa mbele, utatuongozea sasa tukio hili kabisa kubwa la kuwasilimisha ndugu zetu hawa. Karibu sana.
Tunasema kwa pamoja eh?
Sheikh akisema nyinyi mnaongea kwa pamoja.
Ashhadu alla ilaha illa Allah illa Allah wa ashhadu anna Muhammad Rasulullah Rasulullah. Sheikh sema kwa Kiswahili.
Sheikh Ngunde uje kwa ajili ya kuwaongelesha Kiswahili kwa sababu ndio nafasi yenu, ama Sheikh Kata kama upo. Naam.
Bismillahi Rahmani Rahim. Nakiri kwa moyo na kutamkwa kwa ulimi wangu ya kwamba hakuna Mungu anayepasa kuabudiwa kwa kweli kweli kwa haki isipokuwa Mungu anayeitwa Allah, na hakika Muhammadi ni mtume wa Mwenyezi Mungu na ndiyo mtume wa mwisho, na Yesu ni mtume wa Mungu na sio mwana wa Mungu. Inshallah.
Takbir! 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 Takbir!
Sallallahu alayhi wasallam. Naam, tunakushukuru Sheikh wetu Abdul Qadir kwa tukio hili kulifanya. Bila shaka ndugu zetu hawa leo wanajenga historia katika maisha yao na kuingia katika Uislamu, na bahati nzuri tunaye hapa Sheikh wetu wa kata, atakuwa na neno la kuweza kuwaambia nyinyi pamoja na Waislamu wote kwa ujumla. Baada ya tukio hilo sasa, naomba tupate tamko la makaribisho, na nimwombe mzee wetu Mzee Solomon, sijui yuko wapi, ni mwenyekiti wa kijiji hiki. Tunakuomba sasa uje kutufanyia tamko la makaribisho.
Asante sana ndugu zangu Waislamu. Mimi niwashukuru Jamii yangu ya Kimasai kujitokeza kwa Waislamu. Ni tukio ambalo ni tukio kubwa sana ambalo haijawahi kutokea kwenye kijiji cha Kisaki, hasa kwenye kitongoji cha wafugaji. Nawashukuru sana. Baada ya kusema hayo, nawapongeza sana wageni wetu waliokuja kutembelea na kutuwezesha kutujengea msikiti mkubwa kama huu kwenye kata nzima ya Kisaki hamna. Asante sana.
Haya, tunakushukuru sana mwenyekiti wa kitongoji hiki cha wafugaji kwa tamko hilo la makaribisho. Ndugu yangu Saitoti, tunaomba sasa utufanyie sasa utambulisho. Kuna wageni hapa wamekuja, lakini kuna viongozi hapa. Bila shaka pia mgeni rasmi angependa kujua yuko hapa na akina nani. Kwa hivyo tunaomba usimame kwa ajili ya kutoa utambulisho rasmi.
Sawa, mimi naitwa Saitoti Mwalimu. Nafikiri kwa wenyeji wa Kisaki mnanifahamu kabisa. Na awali ya yote ningependa kumshukuru kwa Mwenyezi Mungu kwa tukio hili kubwa sana. Tangu siku ya kwanza tarehe 7 mwezi wa 4 mwaka huu tunaanza kupima hapa, kuweka kamba chini kwa mara ya kwanza kupima msingi wa jengo hili. Sikuwahi kuamini kama itatokea tukio ama nafasi ama siku kama ya leo iliyotukutanisha hapa. Kwangu mimi ni kama vile siamini ninachokiona. Kwa maana hiyo ninarudisha shukrani kwa Mwenyezi Mungu na kwa wote walioshiriki kukamilisha hili. Baada ya hapo, napenda sasa nitoe utambulisho wa viongozi wenyeji ambao nitaongozwa na kiongozi wangu hapa, imamu wa kata, na baadaye nitampokea maiki kwa ajili ya wageni waliokuja. Karibu, naomba nikupoke muda kidogo. Ni mwanangu huyu pia, mimi baba yake.
Ni kweli, ni kweli. Ni kweli. Naam. Asalamu alaykum warahmatullahi taala wabarakatuh. Kama alivyosema mzee wangu, kimamlaka ya kifamilia kamuoa mama mdogo, kwa hiyo ni baba. Kwa ananituma muda wote bwana. Kwa hiyo na mimi niseme Shekhe, karibu sana Sheikh Abdul Qadir. Tunao viongozi ngazi ya kata, maimamu wa kata nzima wapo, wachache waliohudhuria pata nafasi ya kuja. Lakini tunao maustazi wa madrasa kwenye kata nzima, wale wapata nafasi ya kuja wapo. Kwa hiyo kwa ujumla wao wote wao ni viongozi pamoja na maimamu na waumini. Sasa nianze hapa, kada ya viongozi inahusisha walimu wa madrasa na maimamu na mashekhe. Kwa ujumla wenu basi msimame ngazi zote nilizozisema hizi ili shekhe awaone hapa. Maimamu wote na walimu wote wa madrasa mnaohudhuria hapa kata nzima. Bana, wengine hao. Lakini tumeongozana pia na mashekhe watu wazima kwa maana ya umri. Sasa kuinua kama kule unakuta watu wengine si unaona? Lakini tuwaombe tu kwamba kwa ujumla wao mashehe tunao na wanafunzi kama unavyoona kwa uchache wale kule umeona tunao. Hii yote kwa ajili ya mapenzi ya kuja kuungana na wenzetu hawa kwenye tukio adhimu kama leo hili. Kwa hiyo kwa kuwa ratiba bado zipo, niseme shekhe karibu sana, na waumini hawa ni sehemu ya wachache. Wewe kata nzima hapa pasingetosha. Hapa msikiti unaonyesha watu kwa 100 tu 130. Kwa hiyo kata nzima tuna watu karibu 15,000 na asilimia 80 ya kata ni Waislamu. Kwa hiyo tunaamini pasingetosha, lakini tulizike na wachache ambao wamefika kwa niaba ya wenzetu. Inshallah karibuni sana mashekhe. Nirudishe kwa MC aendelee na utaratibu. Amin.
Haya, tunakushukuru sana. Tunashukuru shekhe wetu pamoja na ndugu Saitoti. Bila shaka umemaliza, hakuna mwingine wa kumtambulisha kwa upande wa jamii ya kwako. Haya, karibu.
Katika utambulisho, kwa idadi yao waliohudhuria hapa, ningependa tu niwatambulishe kwa umoja wao, kwa jinsi ambavyo wamefika. Ningependa tu niwatambulishe kwamba watu wa jamii yangu unaowaona hapa wote ni wazawa wa kitongoji hiki, wote ni wenyeji wa kitongoji hiki, na ni watu ambao kwa pekee narudia kuwashukuru kwa sababu wamenipa sapoti kubwa sana wakati tunaanza ujenzi hapa, wakati nasimamia hapa, wamekuwa wakinikagua mara kwa mara. Mzee bwana, kazi inaendeleaje? Wamekuwa wakinikumbusha. Muda mwingine hata siku nikiwa naumwa, wanakuja wengine hapa wanashinda na mafundi kuona tu kwamba makusudio ama matarajio yetu yanaendelea vizuri. Kwa maana hiyo sina wa kuwatambulisha kwa sababu hakuna anayetoka nje ya kitongoji hiki. Kwa maana hiyo niwashukuru sana.
Naam, tunakushukuru sana ndugu yetu Bwana Saitoti. Na sasa moja kwa moja, kama unavyofahamu Sheikh Abdul Qadir, jambo hili umelifanya lakini kwa ushirikiano na Sheikh wetu Hassan Chizenga, na yeye bila shaka alikuja hapa kufanya harakati na alhamdulillah mkaweka nguvu za pamoja na likaweza kufanikiwa hili. Hatuko naye kama ambavyo jana tulitoa taarifa kwako na bila shaka unafahamu hilo. Kwa hivyo tunalo jambo la kuzungumza kuhusiana na Sheikh wetu Hassan Chizenga. Kwa nikuombe ndugu yetu Ustadhi Ngunde, lolote ambalo ulilokuwa nalo la kusema katika hadhara hii, kwa sababu ndugu zetu hawa shekhe wanamfahamu na bila shaka wengine wengi walimuulizia leo shekhe yuko wapi. Kwa hivyo tunakuomba kwa dakika mbili tatu uje kusema neno lolote la shekhe wetu Hassan Saidi Chizenga. Tunakuomba uje, tunakuomba uje.
Rahim. Alhamdulillah alhadi lirashad wassalatu wassalamu ala khairi rusul amjad Sayyidina Muhammad al-mursal ila qafat al-ibad wa ala alihi wa sahbihi al-bararat al-asyad wa ba'd. Ndugu zangu, nimepewa dakika chache na kumtambulisha au kumweleza kwa ufupi Sheikh mlezi wetu ambaye ametulea sisi pamoja na nyinyi kwa ujumla sote ambao tuko asilimia kubwa, karibu asilimia 80 au 90 ya kijiji hiki na wengine kawalea, wamepita katika mikono yake kwa namna moja ama nyingine. Sheikh Hassan bin Saidi Hassan Chizenga ni shekhe ambaye kwamba yeye ndio alianzisha harakati hizi za kupita katika vijiji hivi, hususan vijiji vya Umasaini. Lakini imekuwa bahati kubwa katika dua dua zake ambazo alikuwa akizifanya, kwa sababu ana darasa nyingine kule mjini pale katika mtaa wa Shauri Moyo panaitwa shule ya Al-Haramaini, ambaye huwa karibu ina miaka 13 sasa toka ISIS darasa ile. Nafikiri baadhi ya viongozi wa Kimasai akiweko Saitoti wamewahi kufika pale. Takriban watu 2000 na zaidi wanapatikana kwa kila Jumapili, wanaongozwa na Sheikh, ikiweko pamoja na sisi ambaye ni wanafunzi wake tumesoma pale. Kwa kweli Sheikh hatuna la mdomo wa kumweleza, lakini kiufupi tu ni kwamba yeye amefanya harakati kubwa. Bahati nzuri wakamshika mkono taasisi ya Wadud kwa kushirikiana na kiongozi Sheikh Abdul Qadir Al-Jawzan, wakawa wamefanya haya walioyafanya. Mungu awalipe kwa wote kwa ujumla. Ama Sheikh Saidi Sheikh Hassan Chizenga yeye mwenyewe kadharulika kwa kweli, ilikuwa aje kwa tukio kubwa kama hili. Ilikuwa lifanyike toka mwa kipindi cha Maulidi ya kumwadhimisha Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini kwa sababu hayakuwa mapenzi ya Mwenyezi Mungu, alipangwa yafanyike siku kama ya leo. Na jana tulikuwa katika kijiji cha Masaki kule na limefanyika tukio la ufunguzi, na Sheikh Abdul Qadir ndio aliyeliongoza katika ufunguzi. Alhamdulillah limefanyika kwa uzuri. Kwa hiyo tumtambue tu Sheikh Hassan Said Chizenga kwa kushirikiana na taasisi ya Al-Wadud, hususan Abdul Qadir na wenzake. Hatuna la kuwalipa isipokuwa Mwenyezi Mungu atawalipa. Sisi hata tukieleza hatuna maneno hayo ya kuwaeleza mpaka ikafikia sasa tumewatosheleza kuwaeleza. Kwa hiyo tunamuomba Mwenyezi Mungu na sote sisi ambao kwamba tuko katika mikono yake atulipe Mwenyezi Mungu, atudumishe katika taasisi hii na tujitahidi ili hii taasisi. Jana alizungumza mzee mmoja wa Kimasai anaitwa Mzee Abdallah, alisema jukumu kubwa sasa wameshafanya waliofanya, wajenzi wamefanya, Sheikh Saidi Chizenga amefikisha Uislamu, iliyobaki ni sisi wenyewe tuliopokea Uislamu. Leo hii tukiuacha umsikiti ikawa tumeuhama, itakuwa kwetu ni moto. Lakini kinyume chake sasa tuuishe, tusome darsa, walimu tumeshaletewa na maimamu, lakini vile vile tuswali kama tulivyoelekezwa na dini yetu. Wa ila huna hadha, assalamu alaikum wa afa minkum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Sheikh Abdul Qadir, mgeni wetu rasmi huyo, ni katika zao la Sheikh Hassan Chizenga, na salamu zake bila shaka umezipokea na Waislamu wote katika eneo hili watakuwa wamezipokea. Lakini kila kitu kina sababu. Namna gani Sheikh Hassan alifika hapa, kuna kitu kilifanyika, na ndugu yetu Saitoti Nitamuomba kwa dakika moja tu aeleze namna ambavyo, maana Sheikh anakaa Dar es Salaam na hapa tulipo ni mkoa wa Morogoro, ni kijijini kabisa. Alifikaje hapa Sheikh Hassan? Bwana Sato, tutuambie.
Nashukuru sana. Niligafirika kidogo mwanzo, lakini kuna namna Chizenga ametokea Dar es Salaam, amewezaje kufika hapa? Nipende nitoe shukrani zangu za dhati kwa mtu aliyenitambulisha kwa Sheikh Hassan Chizenga. Kunitambulisha kwake ndiko kulikopelekea umati huu ukutane hapa. Ina maana bila kunikutanisha nisingeweza kufahamiana naye, nisingeweza kuwasiliana naye kwenye simu kabla hatujaonana, mpaka nikaenda ofisini kwake Dar es Salaam, tukaenda kuratibu yote haya mpaka amefika Kisaki. Naomba nimtaje kama yupo hapa, ninamuomba asimame, watu wote wamuone. Huyo ndugu yangu, kaka yangu, anaitwa Sheikh Juma Ndevu, kama yupo hapa.
Juma Ndevu. Takbir. Takbir.
Ni mtu ambaye muda mrefu tumekuwa tukiongea, tukijadiliana namna gani tutafikisha dini kwa ndugu zetu wafugaji, lakini hatukuwa na nyenzo. Lakini siku moja akaniambia, mdogo wangu, kuna mtu nitakuunganisha naye hapa. Akanipa namba yake ya simu, nikampigia, kumbe ni Sheikh Chizenga. Nikaongea naye, nikamsalimia. Chizenga aliponisikiliza kwenye simu akaniambia, hapana, itabidi uje Dar es Salaam tuje tuonane. Nikasafiri nikaenda Dar es Salaam, tukakutana, tukaratibu yote haya mpaka tunakutana leo haya hapa ni kwa sababu ya taarifa alionipa Juma Ndevu. Kwa maana narudisha shukrani zake kubwa sana kwa niaba ya wanakisaki wote na kwa niaba ya Waislamu wote wa Kisaki.
Naam, shukrani sana kwa historia fupi lakini yenye kusisimua, na hiyo pia itampa nafasi shekhe wetu, Shekhe wa Kata. Nitakuomba sasa uje uzungumze na hadhira hii. Kwanza waumini wako hawa wapya leo bila shaka umewapokea, utakuwa na neno la kuambia, lakini na imani pia kwa kuwa shekhe ni mwanazuoni na ni muongeaji mzuri, utakuwa pia na neno la kuambia ndugu zetu. Na niombe mliokuwa na simu tafadhali kidogo tuzizime ili tupate maneno mazuri na ujumbe ufike vizuri. Kwa hivyo shekhe wetu wa kata, na kuomba sasa ni nafasi yako ya kuzungumza na hadhira hii, na tufahamu kwamba utaonekana leo, tunakusikia lakini utaonekana dunia nzima katika tukio hili. Kwa hivyo zungumza lile ambalo litakuwa ni zuri, litakalowafaa watu wa hapa waliokuwa mbele yako, lakini pia litawafaa watu waliokuwa nje ya eneo hili. Na baada ya kuzungumza, basi tutakuomba sasa uweze kumkaribisha rasmi mgeni wetu, shekhe wetu, kaka yetu, mtu ambaye mimi jana kule Magindu nilimwita doktor. Na nikupe siri Sheikh Abdul Qadir, kwa nini nilisema doktor? Maana tuna madaktari wengi, tuna daktari wa mifugo, tuna daktari wa binadamu, daktari wa mimea, lakini nimekupa jina hilo kwa sababu ya harakati zako ambazo unazifanya. Maana niliona kolamu yako ya kazi ambazo umezifanya, mashallah, mwenyewe binafsi nilishawishika na nikavutika. Na udaktari wako ni kwa kuwasaidia watu kama hawa ambao wenyewe mimi naongea nao asubuhi wanasema hatuamini hili jambo. Kwa hivyo unapowasaidia watu katika jambo ambalo mwanzo lilikuwa kwao ni kiza, halafu sasa hivi wana nuru, wewe pia ni sawa na wale madaktari wanaomfanya mtu kutoka kwenye maradhi kuja katika afya. Nisimalize mambo mengi, shekhe wetu, Shekhe wa Kata, sasa ni nafasi yako uongee na hadhira hii, na baada ya hapo umkaribishe shekhe wetu.
Naam, assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Ama ndugu zangu katika imani, leo tukisema sana mwisho wa siku mambo yanaweza kuwa sio sawa sawa. Niseme miongoni mwa hawa shekhe tulikuwa tumewapata yule Saita na huyu Mwenga zaidi ya miaka 8 nyuma, na walifika mpaka Haramaini Ilala, wakaenda kumezeshwa imani, tukaletewa, tukawa nao. Na hata alipofika Shekhe Chizenga pia tukasomewa oda tuje huku, lakini kwa sababu ni mkubwa tumefika. Aliyafanya harakati zote alizokuwa anazifanya, alikuwa anatushirikisha kila hatua, alhamdulillah. Na mpaka na huyu shekhe hapa babangu, kila kiwashiwa jambo ana lazima nipigie simu, bwana njoo, tunafika hapa. Kwa hiyo mimi kwa hawa niseme tutaonyesha ushirikiano wa kuwalea, kwa sababu wenzetu bado wachanga katika imani. Maimamu sasa jukumu hili wanalo, tunawapa. Mashekhe wapo, tutawafuatilia ili kuona mwisho wa siku hichi ambacho kimetukutanisha leo tukakutane kiama kama hivi kwa mapenzi. Kwa hiyo nakuahidi Sheikh, tutaendelea kushirikiana na hawa wenzetu bega kwa bega, na si hapa tu, mahali popote ambapo kuna jamii ya wafugaji basi tunaweza kupa habari na kule shekhe, ili dini ya Mungu iweze kusogea mbele. Lakini pia na hawa ni watu hofu, ndugu zangu katika imani. Leo wamekuwa mabalozi wa dini, watumie fursa ya Uislamu. Tuna changamoto hapa za mifugo wakati mwingine mheshimiwa. Kwa hiyo kupitia hili hatuna sababu sasa ya kugombana Waislamu. Kama tukijua ng'ombe huyu wa Paramisa, tumfuate Paramisa ndugu yetu katika imani. Kumzuru yetu kwa tumuuzuru nini? Uislamu. Kwa hiyo tutakaa pamoja, tutazungumza, mwisho wa siku yale ya dini ndio ya kubebwa. Kwa hiyo Shekhe, mimi nimefarajika sana. Watu wanauliza bwana Shekhe, mbona kajenga msikiti mahali mbali? Kuna watu na ndio hawa. Kwa hiyo sisi Shekhe tunaunga juhudi zako zote, na tunamkuomba Mwenyezi Mungu akupe afya njema, na mahali popote kwenye shida ya dini kama hii uweze kufika na uweze kutatua tatizo ambalo linalosibu kwenye eneo husika. Lakini pia Shekhe, na shida moja ili nikukabidhi na wewe nalo. Msikiti hili zuri kweli, alhamdulillah. Mwenyezi Mungu akulipe kwa haya yote ambayo umeyafanya. Inakuwa vigumu kama ulivyosema Sheikh kumuita daktari, maana madaktari wako wengi sasa, lakini ni daktari wa imani na ndio daktari sahihi. Moyo huu uendelee nao. Lakini pia kuna sehemu shida, msikiti unadhalilika shekhe. Hili ni kuombe basi. Mimi haiwezekani nakaa sehemu yenye waumini hata mkeka hamna, na Sheikh Abdul Qadir anapita. Basi nikuombe kutoka hapa baada ya mzunguko upitie na pale uone shida iliyopo. Mimi niseme naungana na wewe kuhakikisha dini ya Mungu inafanya nini? Jukumu nilopewa ni kubwa, mtu mdogo sana Sheikh, na mimi unionee huruma. Na niombe pale nitakapokupa taarifa zangu, naomba usipokee, lile linalowezekana ulifanyie kazi. Kwa hiyo leo tumefarajika sana sana, yani maneno ya leo Shekhe ni dua tu kwa upande wako. Ni dua tu, hatuna mengine leo. Jambo zuri, tunafurahia sana kufunguzwa misikiti kama hii. Na ndio maana uposema saa 7 tu, na sisi tumetoka pale hata kwa tukasema twende kwa shekhe. Kwa hiyo tumefika shekhe, tunachosema kwa niaba ya waumini hawa wakati ya Kisaki, tumekubali, tumefurahi sana kuwapokea ndugu zetu katika imani, na tutaonyesha mapenzi ya dhati kwao, na pale ambapo sisi binadamu tuna mapungufu, basi wasiseme ah, mbona shekhe ndo katukwaza. Hapana, mje mnione, tukae chini tuzungumze mambo yafanye nini, yaishe, dini ya Mungu iendelee mbele. Kwa hiyo kwa haya machache shekhe, nimshukuru shekhe pamoja na ujumbe wake wote waratibu mambo hayo mpaka kufikia hapa alipofikia. Mwenyezi Mungu awalipe kila lilokuwa la kheri. Na sisi ambao tumekuja hapa, basi pia Mungu atukunjulie haya mambo yetu. Lakini pia kuna shida, kuna mtu hapa, huyu bwana katibu wangu ana mbili, ananyonyoka kabisa pa kulala hana, lakini anajitahidi. Lakini pia dua yako sasa uifanye huyu bwana mambo yakae sawa, ili zile mbili aweze kuzimiliki vizuri, vinginevyo ataingia kwenye majanga. Kwa kuwa ni sharifu wewe, dua ya masharifu inakuwa yenye, au sio shekhe? Basi inshallah Mwenyezi Mungu na kila mwenye kumiliki mbili, basi kwa dua yako shekhe, Mungu afanyie pesa. Na sisi wenye moja twende na ya pili, ili dini isimame. Kwa haya machache inshallah, wabillahi tawfiki, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sasa huyu sasa babangu, nikuombe shekhe, kwa idhini ya Allah usimame na kisha kile ulichotuletea inshallah utufikishie, na sisi tuwe tayari kusikia na kukifanyia kazi inshallah. Karibu, amin.
Takbir.
Allahu akbar, Allahu akbar.
Takbir.
Umesema msikiti wako unahitaji nini?
Ukifika utaona shekhe, itakuwa vizuri.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Waislamu, hii si raha lakini au sio raha Sheikh?
Raha sana.
Manake Wafungua msikiti na waumini wanaingia 24 wanaingia kwenye Uislamu.
Alhamdulillah.
Ni raha au si raha?
Raha kubwa.
Alhamdulillah rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad bin Abdullah sallallahu alaihi wasallam. Kwa mara ya pili tena, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Kwa kweli sina maneno mengi ya kusema sana kwa sababu mshamaliza yote mmeyazungumza, yamekwisha. Lakini natoa shukrani kwa Allah subhanahu wa ta'ala kwa kutujalia tukafika hapa na ndugu zangu Sheikh Ali na Sheikh Suleiman, Sheikh Hamud na Sheikh Adam kwa jina jingine anaitwa Masai Nyeupe. Ni Masai lakini yeye nyeupe kidogo. Sasa sijui kwa nini. Lakini leo kafurahi kuona Wamasai wameingia Uislamu, nafikia furaha yake ni kubwa sana. Jana aliona wawili wameingia Uislamu alilia sana. Sasa leo wameingia 24. Sijui utalia namna gani. Kwa kweli tunafurahi sana. Tulikuja hapa miezi kadhaa iliyopita tukiendelea za ujenzi wa msikiti na alhamdulillah tumefikia kiwango cha kumalizia msikiti na leo tumefika katika ufunguzi na madrasa pia vile alhamdulillah tunakuja kuifungua leo msikiti ambao ni msikiti wa kisasa, umeshafanywa wiring wote, mafeni, mataa, vyooni tumeshafanya tiles zote, madrasa pia tumeweka mpaka mafeni, kila kitu, na hivi sasa tunajenga nyumba ya imam. Alhamdulillah, nategemea kwamba nyumba ya imamu itakwisha baada ya mwezi au miezi miwili, na msimamizi mkuu ni Sheikh Saitoti ambaye tumeona bora yeye mwenyewe awe mtu wa karya hii, awe ni mmoja katika wasimamizi wa kazi hii. Baada ya kuleta mtu kutoka mjini huko inakuwa ni gharama kubwa, kwa hiyo inakuwa ni wepesi kwake na anaijua sehemu vizuri. Na tunashukuru vile vile kuungana nanyi tukapata idadi ya watu wengi ambao kuhudhuria katika ufunguzi huu, kitu ambacho tunasema sisi Alwadud tumefurahi sana, na tutautazama msikiti kwa makini. Tutaleta walimu, najua Sheikh Hassan Kizenga akasema ataleta walimu, lakini sisi walimu tumeweka ahadi kwamba tutalipa mishahara walimu wa msikiti na madrasa ya Qur'an Karim, na vile vile katika mwezi mtukufu wa Ramadhani tutakuwa tuna iftari jamaa kwa mwezi mzima. Nafikia tulianza mwaka huu vile vile na sikukuu tulianza Sheikh, nakumbuka. Kwa hiyo tutaendelea zoezi lile kila mwezi, kila Ramadhani litaendelea vile vile. Tunatoa shukurani kwa mfadhili wetu, ukhti wetu mwenye asili ya Kiomani, mzaliwa wa visiwani Tanzania, visiwani Zanzibar, ambaye anaishi nchi za Kiarabu, kwa kuweza kusimama nasi katika zoezi hili ambalo leo tumefanya khitamu yake ambayo ni nzuri, na alhamdulillah kama ulivyoona wengi wameingia katika Uislamu. Tunachotaka kimoja tukifanye kizuri zaidi, hawa Wamasai 24 tupate hawa Wamasai 10 tu tuwapeleke umra. Wamasai 10 biidhnillah katika huu mwaka watakwenda umra, na itakuwa ni umra ya Wamasai wao 10 kwa wakati mmoja, naona, ili wapate kujua mengi zaidi na Uislamu upate kujua nani Masai na wapi katoka na wapi anakwenda. Kwa hiyo tunatofanya inshallah kwa mwaka huu au mwakani, na unaanza mwakani mwezi ushabai ushake miezi miwili, waende 10, na ikiwezekana katika hija vile vile tukipata wafadhili tutazidisha vile vile.
Allahu Akbar.
Takbir.
Allahu Akbar.
Kwa hiyo tunashukuru sana, na sina mengi ya kuzungumza, ila nasema alhamdulillah nimefurahi sana na tupo pamoja inshallah, tutashirikiana inshallah. Na Mr. Saitoti, well done for your good job, you have done a great job. Umefanya kazi nzuri sana ya usimamizi. Najua umepata tension nyingi sana, lakini end of the day kwamba kazi imefanyika vizuri. Wewe mwenyewe you are so happy for what you have done. Yani umefanya kazi nzuri mwenyewe na wewe mwenyewe umefurahi nayo. Kwa hiyo kama ulivyotaka msikiti uwe kama ulivyokuwa, na alhamdulillah umekuwa vizuri. Tunaombeni tu msikiti muhifadhi na muutumie katika mambo ya ibada, na sisi tuko pamoja inshallah, tutashirikiana kwa hali na mali. Wa hadha, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Takbir. Takbir. Haya, ndugu yetu Saitoti, Shekhe ametoa ahadi katika ahadi nyingi ambazo kazizungumza hapa mbele yako na mbele ya hadhira hii. Ndugu zetu hawa waliosilimu leo, nusu yao Shekhe atawafadhili kuelekea umra. Sijajua kama unafahamu nini maana ya umra.
Na ndio nataka nikwambie ufafanue waelewe.
Aha, nifafanue mimi eh?
Ndio jamani.
Basi inshallah kheri, na bahati nzuri kwa sababu mashehe tunao watatuambia nini umra. Shekhe wetu, hebu nakuomba kwa dakika moja uwape faida. Shekhe aliposema anawapeleka umra wapi? Maana isije ukaja labda anaenda Dar es Salaam. Karibu shekhe.
Naam, umra mashekhe ni ibada maalumu inafanyika nchini Maka. Kwa hiyo haipatikani sehemu yote zaidi ya wapi? Zaidi ya Maka. Na ukisema Madina ndio Maka huko huko. Kama unaposema Kisaki ufugaji tu, si ndio tupo Kisaki? Kwa hiyo hiyo ibada inapatikana kwenye nchi ya wapi? Ya Maka. Kwa hiyo angalia usafiri kutoka Tanzania, kwanza kutoka Kisaki mpaka ufike Dar es Salaam kwenye airport. Alafu utoke airport uitafute Maka. Humu njiani utakiwa ule uve. Na vitu vinavyofanana na huduma za kibinadamu. Zote hizo ziko. Lakini nasema zaidi ya anaanza na 10, lakini tunamuombea Mungu huenda hata nyote 24 mwende kwa pamoja, itakuwa ni bora zaidi. Mkirudi mtakuwa ni mabalozi, maana vinginevyo shekhe inaweza kwa ikaleta siasa sasa. Huyu anayetaka kwa ripoti hawa, nipe, chague mimi, chague mimi, chague mimi. Alafu kwa kuwa imani bado ziko chini, huenda tukawaporomosha wale wengine watakaobakia. Kwa hiyo juhudi zifanyike kwa maana ya kuwapeleka wote 24 ili pasiwe ile. Au sasa Allah kuwezeshe kwenye hili. Kwa hiyo ni safari ya kwenda wapi? Maka. Zaidi ya milioni 4-5 sasa hivi kwa hela ya Kitanzania kwa mtu huyu. Sasa fanya mara 10, Sheikh asema. Milioni 10 Sasa milioni 10 fanya mara 10. Umeona huo mzigo huu? Analifanya kwa mapenzi ya la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Hebu tumpe nafasi, isiwe tena tumejaliwa hapa. Anafika dharura, anaweza kuja dharura wakati mwingine bila kutoa taarifa, akakuta msikiti kwa upezi, hakuwa inna lillahi. Kwa hiyo tusimwangushe, tumpe nafasi ayafanye haya atakayofanya na mengine pia. Anaanza na umra, baadaye mtakwenda kwenye ibada ya nini? Ya hija. Hata sisi tunaomba, hata sisi kwenye kata utavula hata wawili uende nao mzee. Kwa hivyo inshallah Sheikh, ilikuwa haya katika machache.
Takbir. Kwa hiyo wazee mnakwenda kupanda ndege. Naam. Sheikh Humudi. Ah, sawa. Sawa. Kwa hivyo jamani, ndugu zangu, mnakwenda kupanda ndege. Semeni takbir. Na ndege hii mnapanda kwa ajili ya kumwabudu Mungu, na huo ndio uzuri wa Uislamu, na moja katika ibada za Kiislamu, ibada kubwa mojawapo ndio hiyo. Ndugu yangu Saitoti, naomba kwa dakika mbili tu nataka uzungumze na hawa watu wako ambao wamekaa hapa, shekhe wanamtazama, wana furaha kubwa, bila shaka wana mambo ambayo labda wenyewe hawezi kuzungumza, lakini kupitia kwako watazungumza. Karibu sana, dakika mbili naomba nikupe.
Nashukuru. Ningependa niongee tu kwa Kiswahili kwa faida wengine. Tamani niongee Kimasai lakini ngoja tu niongee kwa Kiswahili. Nafikiri ndugu zangu leo mmekiona kile nilichokuwa nakifanya. Wengi watu wangu wa karibu mmekuwa mmeniuliza, Saitoti huendi kazini tena, unakuja unabaki hapa. Ni kweli mimi nimekuwepo hapa toka tarehe 4 mwezi wa 7 mwaka huu, mwezi wa tarehe 7 mwezi wa 4 mwaka huu mpaka sasa hivi. Tarehe 20 mwezi wa 6 itakiwa niripoti kazini, lakini sikuenda popote kwa sababu kusimamia ujenzi huu. Sheha alizungumza hapa, nilipata changamoto nyingi. Watu wananiambia Saitoti tunasimamia peke yako, ukikosa kutajirika hapa basi. Nikamwambia hapana, siwezi nifanye kitu tofauti, mimi nije niabudu hapa, mimi nitakwenda motoni moja kwa moja. Kwa maana nafikiri wafugaji wenzangu leo mmekiona kile nilichokuwa nakifanya. Vifaa vyangu, shuka langu vyote viko pale. Mimi ndio mlinzi hapa toka masika mpaka sasa hivi tunafungua hili jengo. Kwa maana hiyo faida mmeiona, watu 10 watakwenda Maka. Kwa maana hiyo ni jambo la heri. Labda tu kwa Waislamu wenzangu, ni nyinyi mnanifahamu, mimi ni mzaa, mimi ni mdogo wenu, mimi ni mwanenu. Na kazi zangu za kufanya kwenye sekta ya utalii mnaijua vizuri, lakini kwa muda wa miezi 9 sasa kuna kucha, kuna nyesha mvua, kuna toka jua, mimi nipo hapa. Nafikiri sasa baada ya tukio hili la leo nitaendelea kuwepo, lakini siku mtakapokuwa hamnioni nitakwenda na nitarudi. Shehe, nataka nikueleze kwamba kipindi chote nilichokuwepo hapa, hata familia yangu, kile nilichokitafuta wakati nipo kazini, Sikuwa na nyenzo nyingine, lakini mimi naamini Mwenyezi Mungu atanilipia kile ambacho nimekirudia, kwa sababu akiba yote niliyoiweka nilipokuwa sipo kazini kwa kipindi chote nasimamia msikiti, ndio nilioitumia kuendeshea familia yangu. Kwa maana hiyo hata kiuchumi watu wanasema Saitoti tunashindwa kwenda kazini, unazidi kurudi nyuma kifamilia kiuchumi. Nikamwambia hapana. Lakini leo faida mmeiona. Kwa maana hiyo kwangu mimi ni furaha ambayo sijui hata nitumie maneno gani kuyaelezea. Kwa maana hiyo kabla sijamkaribisha Masai Nyeupe ndugu yangu, nafikiri nilitaka tu niwaeleze hayo kwamba Mwenyezi Mungu amenitia moyo, ujasiri. Nimekutana kweli na changamoto nyingi nyingi wakati nasimamia ujenzi huu kuanzia msingi. Kwa maana hiyo nikurudishie kipaza sauti kwako, au Masai Nyeupe hapo ataendelea. Karibu.
Inshallah Bwana Saitoti, Mungu atakulipa, na hata kama ulionja, lakini kwa ajili ya kazi hii mashehe wanasema wana maneno yao, ni kwa ajili ya kazi iende. Kwa hivyo wala usiwe na shaka, kazi yako kila mmoja ameiona, lakini muono wa kwanza ni wa Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Asante sana.
Naomba sasa kwa dakika mbili ndugu yangu Masai Nyeupe au cheupe? Nyeupe, karibu.
Leo naomba ni wasalimie kinyumbani. Keyarwe. Sidai tukulu. Kanabo. Mere nyamali. Tukulu. Sema Mungu oye. Msishangae Kiarabu tungesema takbir. Tunapelekana kinyumbani. Akara nanu Ormasinda Emasa ya Baraki Masai Purko. Mimi ni mwenyeji ya Arusha, eh? Kwa hiyo leo tutaongea na Saitoti. Saitoti atakuwa yeye ana tafsiri kwa Kimasai ili mpate kuelewa musuri. Mmesikia? Mwenyezi Mungu anasema idha jaa nasrullahi wal fatuh wa ra'aita an-nasa yadkhuluna fi dinillahi afwajan fasabih bihamdi rabbika wastaghfiruhu innahu kana tawaba. Maana yake Mwenyezi Mungu anasema pindi itakapokuja nusra ya Mwenyezi Mungu, utawaona watu wakiingia katika dini ya Mwenyezi Mungu makundi kwa makundi.
Etejo tenelo kenya oming'urie Enkai iltung'anak, nidol iltung'anak epuoito tooriot kumok aajing' atua oldini le Nkai. Tayiolo ajo tining'urie Enkai iltung'anak, teneibung' Enkai iltung'anak lelo apa osujita Enkai, nidol irkateri loltung'anak ejing'ita ele dini le Nkai.
Hii imekuwa ni mfano mkubwa na maneno ya Mwenyezi Mungu hayaanguki. Yaani ile kitu ambayo alisema Mwenyezi Mungu, watu walikuwa wanachukulia Masai ni mtu wa kukaa porini. Na sani hata samani wasee wetu walikuwa hakuna kusikana, ilikuwa mtu akifa anaachwa hapo, anapakaliwa mafuta aliwe na fisi. Lakini mmeingia kwenye Uislamu, safari tutasikwa chini, tutafaa sanda kama wanavyofaa Waislamu.
Etejo yiolo apa ejo purka kumok ajo kira yiok iltung'anak lenche emekenyiki tewueji nabo, njo yiok kindurrita nkolong'i pookin. Kake yiolo taata metibung'a yiok Enkai nkonyek nkaik, etaa kipuo sii yiok amu enikunari purka pookin, ometaa kitijing'a enkoitoi sidai, netaa ibung' yiok Enkai pookin, neapu yiok pookin tena oitoi ele dini le Kiislamu.
Kwa hiyo hii amekuwa ni nehma kwenu, kwa sababu mimi mwenyewe alilelewa katika mazingira nilikuwa naandaliwa niwe padri, lakini Mwenyezi Mungu akaniokoa mimi.
Etejo yiolo ninye apa sanu torbulunei lai njo apa aibung'itai ahomo ashu aitang'en payie paaku irpadiri. Kake aibung' Enkai enkaina naitau tina oitoi, nautaki ina oitoi sidai e Kiislamu.
Kitu ambayo amesababisha mimi mpaka akawa na msimamo mpaka sasa hivi naona naweza hata kuongea na nyinyi, naweza kuongea hiyo Qur'an, ni kwa sababu nimesoma, ndio maana imani yangu imebaki na inazidi kubaki siku baada ya siku, ni kwa ajili ya kusoma. Usipousoma Uislamu utoelewa na utoweza kufanya chochote. Kwa hiyo nawashauri msome, mujue Uislamu ili imani yako iwe thabiti.
Etejo yiolo nanu entoki naisho ena golon naishaa taata nji omatijing'a aeku osilamui eshule nahomo. Ometaa ntang'ena sintae inkera pookin tena oitoi osilamu o tonkulie oitoi amu inakata iyiolou Enkai abaraki.
Kwa Hiyo kitu ambao moja nawaomba ndugu zangu, mbali ya hiyo kusoma, mbali ya hiyo kuendeleza Uislamu wenu, endeleeni kushikamana na mumwambie mtu mwingine usuri wa Uislamu na kwamba Waislamu wote ni ndugu, kwa sababu sisi ameanzia kwa Nabii Adam alayhi salatu wassalam. Kwa hiyo Waislamu wote duniani ni ndugu. Kwa hiyo na nyinyi karibuni katika Uislamu kuanzia leo. Huyu shehe si Mwarabu, lakini yeye ni ndugu yenu kwa ajili ya Uislamu. Ukimwona Mwarabu yoyote, Muhindi yoyote, Msungu yoyote ni ndugu yako kwa ajili ya Uislamu.
Etejo maibung'ana nkaik, yiolo duo taata kitaa tenebo nikitijing'a pookin ena oitoi kibaya ewuei nalakwa. Ometaa matonyorrunoto. Yiolo osilamui pookin litumore olesotua lino. Ometaa etejo yiolo taata amu etaboloko yiok Enkai matijing' ena oitoi, mataa pookin entoki nabo miking'uraa tenemutu ormarabui, tenemutu olaisungui, nemutu olikae tung'ani orok lenkae kishomi. Kake tenemutu akeyie osilamui lijo iyie, tayiolo ajo olesotua ino. Ometaa maibung'ata nkaik pookin tenebo.
Sina maneno nyingi ya kuzungumza. Kwa hiyo tutazidi kuwasiliana na nyinyi. Shekhe ataongea na watu wake, watu wanaangalia nyinyi, dunia nzima anaangalia nyinyi, dunia nzima anaangalia nyinyi. Na arudia tena, dunia nzima anaangalia. Kuna mengine mazuri, hiyo ya kwenda huko hija ndogo hiyo ni kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, na mengine mazuri na mazuri. Endeleeni kushika imani yenu. Wa hadha, salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Tunawashukuru sana ndugu zetu kwa maneno mazuri ambayo mmeyazungumza hapa, na bila shaka jamii yenu imeelewa nini ambacho haswa inatakiwa kufanya.